For righteousness, by whose stripes we were healed. So when Jesus he died on the Calvary of the cross, anasema being died to sin. So we must also die to do what? To sin. Na alipokufa pale msalabani, maandiko inasema ya kwamba alitundikwa kwa msalaba na akabeba dhambi zetu. Na maandiko inasema ya kwamba kwa mapigo yake tumefanya nini? Tumepona. Kwa mapigo ya Yesu tumefanya nini? Tumepona. Do you know how many stripes that Jesus was beaten? They were 39 stroke. Praise the Lord. Alipigwa viboko ngapi? 39 stroke. Akapigwa na zile alikuwa akipigwa wakati ule ulikuwa unatolewa nguo, unawekwa mafuta ingine ilikuwa ya chumvi, sio ya kwamba ukichapwa kile kiboko kinashika ngozi yako, kinakwama kwa ngozi, maana ni kiboko kilikuwa na kama miiba hivi ya aina fulani, kikikwama ndani yako kinavurutwa, kikivurutwa nyama zinatoka pamoja na damu. Are you hearing me? Kwa hivyo kukufa kwa Yesu pale haikuwa mchezo, haikuwa raha. Alicharaswa viboko 39 stroke. Kiboko kimoja kilikuwa kinasimamia disease moja, kilikuwa kinasimamia nini? Magonjwa moja. Anachapwa ingine kinasimamia magonjwa ingine, akichapwa kingine, hiyo kinakuwa ni nini? Kimemaliza cancer, kimemaliza diabetes, kimemaliza ukimwi, kimemaliza hypertension, kimemaliza hiyo magonjwa yote tunayajua. So haikuwa mchezo, akachapwa pale. Na maandiko inasema baada ya yote, ndio unakumbuka wakati akiwa pale akasema all is finished. Oh, hallelujah. All is finished. So unapotembea hapa Ndagani ama katika nchi yetu ya Kenya, all is finished. You are not supposed kutembea kwa magonjwa au supposed kutembea kwa lahana za familia zenu. Ah, come on. Wewe sio ya hiyo familia, unatembea na laana zao. Ati mtu hapo kwa hii familia hawezi oleka. Ati mtu kwa hii familia akioa lazima mtoto akufe. Ati akiolewa kwa hii familia lazima 1 2 3 mambo itendeke. Lazima kaburi, sijui ulale kwa kaburi, sijui lazima umwage damu, sijui lazima utoe kondoo ichinjwe imwage damu. Yesu anasema saa ile aliingia pale msalabani, alisema we were not saved by the blood of God and the blood of the cows. We have been saved by the precious blood of our Lord Jesus Christ. That blood has set us free. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo damu ambayo imetununua pale msalabani imemaliza kila kitu. So usiniambie wewe ni Mumasai ati tunaenda kutoa kafara kule Umasai, ati mimi ni Mungiriama, ati mimi ni Mubukusu, tunaamini Ubukusu na tamaduni zetu za Waluhya. Ama sisi anga ni Wanjuri Cheke, ni Wameru, tunajua 1 2 3. Ama sisi ni Wakikuyu, tunaendanga kule kwa ile mji inaitwa Mugumo. Wakati Yesu alimwaga damu, alimaliza hiyo yote. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Na ndio tunapotembea hapa, kama damu ya Yesu ilituokoa, kwa hiyo mbona unataka kutuuliza tena kwa msalaba? Ni kama Yesu hakukufa. Ha? Ati lazima mfanye matandiko fulani. Ati lazima mkae na maiti kwa nyumba kwa muda fulani. Hizo tamaduni za kimapepo za kiuchawi lazima tukatae. Tukiokoka sisi si wa Meru, sisi si wa Jaluo, sisi ni watoto wa kwenda mbinguni. Tamaduni zile wanafanya sisifanye, zile Wameru wanafanya, mimi si Mumeru, mimi ni Mumeru wa Yesu Kristo kupitia damu ya Yesu. Lazima you denounce hiyo maroho na pepo. Ukikataa kufanya hivyo, it will haunt you mahali utakuwa. Itakuwa inakuja kukusumbua usiku na ndoto. Itakuwa inakuja usiku kukuharass. Hallelujah.
Hallelujah. So lazima we die to the flesh. Hallelujah. I say hallelujah. My sister, Eve, hebu soma katika John chapter 12 verse 24 to 26. John, Yohana 12 mstari wa 24 kifungu ni kile cha 26. Die to self, die to the flesh.
John 12:24 inasema, "Very truly I tell you,
Yes. It is Jesus now who is saying, anasema namna gani? Very truly I tell you, Jesus cannot lie.
truly I tell you,
Very truly I tell you. Ukiangalia katika hii ingine, sijui NIV translation inasema very very I say to you. Yes, tuende mbele.
unless a grain of wheat falls to the ground and dies,
Unless the grain of what?
wheat
Wheat does what?
falls
Fall into where?
to the ground
Into the ground. And it does what?
and dies,
And dies. Oh, yes, endelea.
it remains only a single seed.
It is only remain a single seed.
Seed. But if it dies, it produces many seeds.
But if it dies, it produces many, many seeds.
Many seeds.
Praise the Lord. I like this one of mine here, King James, New King James Version. It says that I say to you, unless a grain of wheat fall into the ground and it dies, it remains alone. But if it dies, it produces much grain. So unless you die, you remain alone. Unless you die, you remain Mukalenjin. Unless you die, you remain Muborona, Muturkana. Unless you die in the Lord, you remain Muchuka. Praise the Lord. There are some things when you want to walk with God, they must die. Lazima zikufe na tuzifunike katika jina la Yesu. Yesu anasema, I say to you, unless a grain of a wheat fall. Ile mbegu ya ngano ianguke na ikufe, iingie katika nini? Mchanga, ina remain ile mbegu. Right now ni msimu wa kupanda katika nchi yetu. Zile mbegu tuko nazo, tunaenda kupanda maharagwe, mahindi katika mashamba. Hizo mbegu ukikaa naye na hizo mbegu kwa nyumba zinaendelea kuwa nini? Mbegu. Hiyo mbegu ukienda uiangushe pale kwa mchanga, uizike na mchanga, imekufa. Itatoka nini? Mahindi, na itazaa mahindi mingi, maana imeamua kufanya nini? Kukufa. Lakini isipokufa ina remain a seed. Somebody shout hallelujah. That's why Jesus said, unless you die in it, you remain fresh. You remain fresh. Unless you die spiritually, you remain fresh. And the flesh cannot overcome the devil. The flesh cannot overcome the enemy. You must die. Praise the name of the living God. Last night I was just meditating this word, and I was seeing the Apostle Paul, the way he was saying when he went to the church of Corinthians, and he was telling the church of Corinthians, I die daily. I die daily. Oh, hallelujah. I die daily. And when we are talking about death, it's not a physical death, it is a spiritual death. There's some things in you must die so that God can manifest himself. A seed, that if it has to manifest, to germinate, it has a process. Lazima ipandwe, igerminate, ioze kule, alafu ifanye nini? Ichipuke.
Na wewe Mungu kukutumia, kuna mambo lazima utakufa. Come on, gonga aliye karibu naye mwambie kuna mambo lazima utakufa kama Mungu atakutumia. Kuna tabia uko nazo lazima zitakufa. Kuna akili na mawazo uko naye lazima itakufa. Kuna mienendo uko naye lazima itakufa. Somebody shout hallelujah. Usifikirie Mungu ndiye ako pale, is God, is God. Anataka kutumia vitu vichafu. Mungu hataki kutumia vitu vichafu. Lazima akuoshe. Na ndio tunaimbaga ile wimbo tunasema kuoshwa kwa damu itutakasayo kabisa niwe. Come on. Osha kwa damu. Lazima akuoshe na hiyo damu. Lazima akuoshe. Mahali ambapo you are stinking, unanuka, tabia mbaya, dhambi, lazima atumie damu akuoshe. Hata hizi nguo tumeweka tunang'ara, tuliziosha, maana kuna siku tulitumia zikachafuka. Kwa hivyo zikaingia pale tukaosha na Omo ama na sabuni ili nguo ing'ae. Na wewe Bwana kukutumia lazima akuoshe. I say hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. The Bible says, hallelujah. Unaposoma Galatians chapter 2 verse 20. Galatians chapter 2 verse 20. Hallelujah. Tunataka kukimbia. I have many things to tell you. Hallelujah. Yeah. Lazima tuwe wepesi wa kusoma maandiko haraka. Tunaongea juu, you must die to the flesh. Flesh must die. We want to see the kingdom of God. We want to go to heaven. Flesh must die. Oh, hallelujah. Galatians chapter 2, Eve, verse 20.
It says, I have been crucified with Christ.
It says, I have been.
Crucified with Christ.
Who is saying this? It is Apostle Paul talking to the church of Galatians. Anasema, I have been crucified with.
Crucified with Christ.
Hata hiyo sauti ya crucified isikusumbue hapa tena. Hallelujah. Amen. Yes, tuendelee.
And I no longer live, but Christ lives in me.
Na anasema I've been crucified with Christ. Anasema
But I no longer live, but
I may no longer live,
Christ lives in me.
but Christ liveth in me. Which apostle is saying here that I am crucified with Christ. Na anasema it is not me who live, but Christ lives in me. Which means there are some things in you need to be crucified. You need to take them back to the cross. You need them, Jesus. This is where you are. Hallelujah. Ninaweka hii mambo yote hapa. Na anasema namna gani? It is no longer I who live, but Christ liveth in me. So we need to see Christ liveth in you. Hallelujah. Sio wewe ni maasira unakuanga naye. Unakata watu unapanga, unawatusi, unawapiga mateke, unawatukana, unazungukana kwa hiyo ploti, vile hasira zako ukipita hapo mapesi unapita hivi, nani aliweka kwa njia yangu kwa nikipita. Sasa unakuwa mtu wa maasira, unasema huyu msichana ni yule anaenda ile kanisa inakuanga pale town inaitwa Deliverance. Hiyo kanisa ni ya watu wa maasira. Anasema it is not I who. Hebu rudia tena hiyo sehemu.
The life I now live in the body,
The life that I now live in the body. How many people they have body here? Ama ni ma spirit tuko naye hapa kwa ibada. Hebu kwanza tuone confirmation ni watu wangapi wako na miili hapa. Ukiona mtu ainue ujue hiyo ni spirit. Hallelujah. Because the spirit has no flesh. Yeah, sote tuko na miili. Isipokuwa wawili tu nimeona malaika ma spirit kidogo wawili watatu tu. Yes, wengine majority ni Ni body. I live in the body. I live by faith.
By faith.
And the Bible says, without faith, it is impossible to do what? To please God, according to Hebrews chapter number 11. Yes?
Who loved me and gave himself for me.
Yes, haya, wacha nisimamie hapo. Anasema ya kwamba hiyo maisha yote, I now live not the life that I live in the flesh. I live by faith through the Son of God who loved me and gave himself for me. Jesus gave himself for you. Nobody gave himself for you, not your father, not your uncle. Yule alitoa maisha yake kwa ajili yako. Hata sio huyo anakusponsor masomo yako, ni Yesu peke yake. Nasema ni Yesu peke yake. Huyo ndiye aliyetoa maisha yake kwa ajili yako. Usidanganywe na mtu yoyote. Oh, hallelujah. Na anasema hapa ya kwamba maisha ninayoishi katika mwili, naishi katika Kristo. Hallelujah. Oh, hallelujah. Na unaposoma katika Galatians chapter 5 hiyo hiyo, Wagalatia 5 hiyo mstari wa 24 unasema namna gani?
It says,
Sikia hapa vizuri. I want you to give me attention to this word. Galatians chapter 5 verse 24. It is this word.
those who belong to Christ
Those who belong to, how many people do we have here they belong to Christ?
Jesus
Come on, raise your hands before the Lord. You don't belong to the devil worshiper. You don't belong to Satan. You don't belong to the synagogue of the enemy. You belong to Christ Jesus.
Have crucified the flesh with its passions
I like that. That those who live in Christ Jesus, they are crucified
and desires.
their passion. Come on, their passion too and their desires. Wale ambao wako katika Kristo Bwana wamesulubia ama wamesulubishwa pale msalabani na tamaa zao mbaya. Zile tamaa zao, evil desires, wamesulubishwa wapi? Si mseme msalabani.
Salama.
Somebody shout hallelujah. Wale ambao wako ndani ya Kristo, those who are in Christ Jesus have crucified the flesh with its passion and desires, and we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. Wale ambao wako ndani ya Kristo wanatembea katika Bwana, wamesulubisha zile desires zao, evil desires. You desire to smoke, you desire to fornicate, you desire to do homosexual, you desire masturbation, you desire all these things, you desire to drink pombe na to wine. Hizo tamaa zote, desire, evil desire, they have been crucified together with, come on, say, oh hallelujah. Somebody shout hallelujah. I said I'm helping you. Twende mbingu. Hapa sitaki kupeleka watu watano mbinguni na wengine wako jehanamu. All of us tunataka twende mbinguni pamoja. Ambia wenzako tunaenda mbinguni pamoja. Whether you like it or not, tutakuvuruta by force. Hallelujah. Tukiona ile ya Kibaki unalegalega, tutakuvuruta by force, twende mbinguni. Because maandiko yanasema those who are wamekaa, those who have been in Christ Jesus, they have crucified their flesh na their passion and their desires kwa Yesu Kristo. Siku ya leo, tell the Lord, Lord, I pray all my desires, my evil desires, ninazileta kwa msalaba wako. Ulizibeba pale Kalvari. Mimi nataka saa hii hizo desires zitoke kwangu katika jina la Yesu Kristo. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. Lazima the flesh iondoke kwetu tukaone ufalme. Praise the Lord. Not many pastor will preach the gospel that I'm preaching.
Others they will preach about prosperity. Others they will be a motivator speaker. Watakuchangamua na mambo ya dunia. Utapanda ndege, utaenda ng'ambo, utajenga nyumba, utaona watu wanasimama kwa viti. Lakini hii ni dosi na kupiga ambaye na kuweka direct kwa moyo, utakuwa una breathe tu. Hata ukienda nyumbani ina meditate na itakusaidia kufika mbinguni. Sema amen. Ukienda pale katika ICU, uende pale hospitali, iwe ni Chiromo, iwe ni Kenyatta Hospital, iwe ni Chuka General Hospital, ukiona mtu ako ICU, daktari wanaweka ka description hapo, usiongee na yeye, usiongee na huyu mtu, maana saa hii ana fight maisha yake. Mwingine anabreathe ni machine zimewekwa na zingine kwa veins, zingine dawa inaingizwa direct katika damu. Unakuta mtu anabreathe hapo tu, wengine wanamsahau, mnamuita hata aongee, hayuko hapa, anaona mahali anaelekea. Lakini ile dawa by the grace of God inafanya nini? Inamfufua na anarudi. Na hii dawa ni hivyo hivyo, hii injili nakuambia, hii inakuweka direct kwa mkia wa kiroho. Ambia mwenzako mkia wa kiroho. Ukishika hii, hata ukienda kulala usiku na unatoka kwa usingizi. Kwani pastor alikuwa akisema, na nitaomba ukose usingizi uanze kufikiria mambo ya injili, sio ukose usingizi alafu unaenda katika Facebook na TikTok. Hizo zitakupeleka jehanamu. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. Listen to me now. Tunaongea about you must die to the flesh, or you die to yourself. 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Hallelujah. Wakorintho ya pili 4:16. Yes.
Therefore, we do not lose heart, though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed day by day.
Amen. This is Apostle Paul talking to the church, the second journey when he went to the church of Corinthians. And he is telling them, because he was telling them, kuna wapendwa walizitoa katika kanisa ya Korintho, they died to the flesh. Na akawaambia, therefore, we do not lose heart. Hallelujah. Even although our outward man is perishing, yet our inward man is being renewed day by day. Renewed day by day. Praise the Lord. And remember the word of the Apostle Paul in the First Corinthians chapter 9 verse 26 to 27. Paul anasema that ya kwamba I die. Hallelujah. No. Katika First Corinthians chapter 15 verse 31, Paul anasema I die every day. I die every day. He die every day in prayer, in fasting, in Bible reading. And now when he comes here to the church of Corinthians chapter 4 verse number 16, anawaambia, therefore we do not lose heart. Because sometimes there's some brethren here wako hapa kanisani, you are almost to lose heart. You have prayed, you have fasted. Unauliza, mbona inatokea hii? Mbona kwangu mambo haiendi vizuri, kwa wengine inaenda shwari? Mbona ninapitia mimi na ni mimi peke yangu? Mbona napitia hizi shida? Mbona Mungu hanipendi? Mbona nimefanya nini? Unaanza kuquestion Mungu mpaka unaanza kuuliza, mbona hii mambo inatokea kwangu? Just this week I was reading the word, the book of Job, and the disciples came with Jesus as they were preaching the gospel in Jerusalem. And then they met a man who was born totally blind. And then his disciples asked Jesus one question: who see? Is it the blind man or The parents. Because disciples walishangaa, huyu mtu alizaliwa totally blind, he has never seen. Wakageukia Yesu akamwambia Yesu, tunahubiri huyu kipofu ambaye ako hapa, ni yeye alitenda dhambi ama ni wazazi wake? And some of you here, and I know you are listening unto me, mko na ile mambo ya kwenda kuonewa na kufanyiwa deliverance, mapepo itoke, na mnaenda pale mnaambiwa leteni mbegu ya kuvunja nini? Madhabahu ya familia yenu. Let me help you today. And some of you have been deceived because you don't know the word. The disciples came to Jesus. Wakauliza Yesu, ni nani alitenda? Yesu tuambie, huyu ni yeye alitenda dhambi ama ni baba yake ama ni mama yake ama ni uko ama ni nani alitenda dhambi? Jesus akaambia the disciples, Jesus replied to the disciples, neither the man sinned, neither the parents. Kuna mambo akaambia kwamba this man was born like this so that the glory of God might be manifest in his life. Ah, come on. Kuna mambo ambaye si wewe ulitenda dhambi, hautaki deliverance, hautaki kukemewa mapepo, hautaki kutoa sadaka ya kuvunja madhabahu ama nini, hiyo ni uongo. Kuna mambo Mungu ameruhusu kwa maisha yako intentionally ili Mungu mwenyewe ajitukuze na maisha yako. Somebody shout hallelujah. Kuna mambo unapitia, unalia, unafunga, unauliza ni laana, ni nini? Kuna mambo Mungu ameruhusu ikuje kwako ili asitukuze na maisha yako. Jesus akasema si huyu mtu alitenda dhambi na si wazazi wake, alifanywa hivi Mungu asitukuze na maisha yake. Maandiko inasema namna gani? Yesu akasema mwambieni huyu malaika akuje, akakuja. Yesu wakati alikuja kwa Yesu, Yesu akatema mate chini, akaanza kukima kima, akaanza kufanya nini? Somebody tell me kukima kima. Kukima kima is a Greek word of kimete. Kukima kima, yaani to put it. Eh? Mose, kule tunasema nini? Eh? Kuweka mate tunaanza kufinya finya na udongo. Eh? Kunywa supu. Kunywa supu. Yes, I think hiyo ndio the iko na nguvu. Yesu akatema mate pale, akaanza kunywa supu. Ambia mwenyewe kunywa supu. Hapo kwa udongo akaanza kunywa supu. Alipokunywa so, Yesu akachukua yale mate yake amekunywacho akampaka macho yake. Ule kipofu alizaliwa. Akamwambia enda katika Siloam. Now, Siloam is a Greek word, means sent. Ametumwa. Akatumwa baada ya kukunywashua ile nini? Matope na mate ya Yesu, akamwambia enda kaoga katika mto, katika nini? Kidimbwi cha Siloam. Alipoenda, maandiko yanasema akaoga. Alipooga akarudi. Baada ya kuoga akaanza kuona. Haleluya. Na huyu mtu ni yule Yesu alisema kwamba si yeye alitenda dhambi kuzaliwa kipofu, si wazazi wake, alifanyika hivyo ili Mungu asifanye nini? Akamwondoa to me. Ili Mungu afanye nini? Asitukuze. Sasa baada ya kunyweshwa ile macho na akawekwa matope, Mungu ameanza kuzitukuza katika maisha yako. Mimi nasema ya kwamba si Mungu aje kuzitukuza na maisha yako. Mahali ambapo watu wanasema ni laana, watu wanasema ni laana uliolaaniwa na babu yako, ni anko yenu aliwalaani, ni mchawi fulani aliwalaani. Si ni Mungu aanze kuzitukuza, watu waone kuna Mungu aliye mbinguni. Somebody shout amen.
Inasema akaanza kufanya nini? Kuona. Kuona. Naomba muanze kuona tena. Muanze kuona maono yako. Muanze kuona mahali Yesu anakuelekeza mbinguni. Ukatae na hizi dhambi. Uanze kuangalia Yesu, kumwangalia. Mwambie, nimeanza kuona. Nimeanza kuona dhambi ni mbaya. Nimeanza kuona usherati ni mbaya. Nimeanza kuona homosexual ni mbaya. Lesbianism ni mbaya. Nimeanza kuona kutokwenda kanisa ni mbaya. Nimeanza kuona kutokuomba ni mbaya. Nimeanza kuona kutokusoma Biblia ni mbaya. Nimeanza kuona kutokubatizwa na maji mengi ni mbaya. Nimeanza kuona, si Mungu afungue macho yako uanze kuona katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na maandiko inasema Yesu alipaka nini? Matope. Saa hii wacha nikuambie, mtu akuja hapa kipofu, niseme lete mchanga niweke hapa tena, na ameletwa na watu wake, nianze kunyasa, alafu nimpake macho yake na kuambia yule mtu he was ready, maisha yake ibadilike. Then wakati nilikuwa nikisoma hiyo, the Pharisees and the Sadducees, they asked him, who made you whole? In. Hiyo ndio itakaa hiyo inaitwa premature. Wachungaji hawazakomaa na watu hawazakomaa. Yesu hakutaka kujulikana. And I pray Mungu akianza kukutumia, maana kuna watu hapo watatumika sana na Mungu. Wewe unaziona.